Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwata al-afadil, ndugu Waislamu, leo napenda tukumbushane kuhusiana na masala mazima ya almuraqaba. Almuraqaba maana yake ay yastashiba almuslim fi jamii ahwalihi i'tiqadahu wa yaqinahu bi anna Allah yarah wa ya'lam ma taksibuhu jawarihuhu. Muraqaba maana yake ni kule kujua na kuambatanisha Muislamu hali zake zote, itikadi yake na yakini yake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona na anajua yale yote ambayo yeye anayafanya. Yani unatakiwa Muislamu katika maisha yako ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona popote pale ulipo, na mambo yote unayoyafanya ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaona, na kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hakijifichi kitu chochote kile. Hakuna chochote ambacho kinajificha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba vyovyote vitu, kila kitu ambacho umekificha katika kifua chako au katika nafsi yako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Yaani kwa maana umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa katika ibada na katika maisha yako yote na katika muamala wako wote na popote pale utakapokuwa, basi ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Na hapa kuna wajihi mbili. Kuna ule wajihi wa mja kufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu yale yote anayoyafanya, vitendo vyote, itikadi zote ambazo anazo, ajue kwamba Allah anafahamu. Na wajihi wa pili ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye kumfuatilia mja popote pale alipo, anamuona na anajua kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo ima wewe ukiwa unafanya jambo lolote unalolifanya, lifanye, lakini ujue kwamba Allah, ulifanye kana kwamba unamuona Allah, lakini kama humuoni ujue kwamba yeye anakuona. Ukitaka kushika simu yako kuangalia chochote, ujue kwamba fanya kama vile unamuona Allah. Ukiwa unaswali kama vile unamuona Allah. Ukiwa umefunga kama vile unamuona Allah. Unaenda Makka kama vile unamuona Allah. Popote pale utakapo kama vile unamuona Allah. Kwa hiyo hapo mtu hawezi kufanya maasi. Hii ni akbaru zajri, ni kemeo kubwa kwamba huwezi kufanya madhambi, kwa sababu mtu hawezi kufanya makosa mbele ya mfalme. Yaani wewe unaweza kuwa umesimama mbele ya rais wako kisha ukafanya kosa. Unaweza ukawa umesimama mbele ya mfalme ukafanya kosa? Haiwezekani. Bali utakuwa unatetemeka. Na vile vile jione lolote lilo unalolifanya kwamba unamuona Allah tabaraka wa taala aliyekuwa juu. Lakini si hivyo tu, yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala kama utaona kuwa humuoni, basi lolote unalolifanya jua kwamba yeye anakuona. Sasa inawezekana kweli ukawa karibu na eneo ambalo unahisi kwamba mfalme wako anakuona ukafanya kosa. Kwa mfano ukapita Central kwenye kituo cha polisi sehemu yoyote ile, ukasema kwamba ngoja nipite, lakini ukahisi kwamba ile sehemu ina kamera, hivi unaweza kufanya kosa pale na unajua kwamba wale wanakuona.
Maana kuna maeneo unapita wao wanakuona, huwaoni, akiwa wao wanakuona, wana kamera zao. Je, unaweza kufanya kosa? La, huwezi kuona kufanya kosa. Utajua kwamba wao wanakufuatilia kupitia kamera. Sasa kama wao wanakufuatilia kupitia kamera, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anakuona. Anakuona mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna chochote ambacho kinajificha kwa Allah. Kwa hiyo ni akbaru zajili. Ukitaka kuzini na mwanamke au wewe mwanamke ukitaka kuzini na mwanamume, ukitaka kuiba, ukitaka kufanya dhulma, ukitaka kuwa mtovu wa nidhamu kwa wazazi wako wawili au kwa watu wakubwa ambao wamekuzidi umri na ilmu na heshima, watu wa kheri, ukitaka kuleta dharau, jambo lolote baya ukitaka kulifanya, Allah Subhanahu wa ta'ala kama vile unamuona Allah ili uliache. Na kama utakuwa humuoni Allah, basi yeye mwenyewe Allah anakuona. Hii ni akbaru zajirin ya kuweza kuzuia usifanye maasi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, popote pale tulipo, tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona. Allah Subhanahu wa Ta'ala la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah Subhanahu wa Ta'ala akijifichi kwake kitu chochote mbinguni na ardhini. Chochote utakachokifanya Allah anakuona. Angalia usije ukafanya madhambi, ujue unafanya madhambi, Allah anakuona. Kwa hiyo kila mwanadamu ajue kwamba hali zake zote, harakati zake, vitendo vyake, ajue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Ukitaka kufanya maasi, jua kwamba Allah anakuona. Kwa hiyo unafanya maasi hadi ya kuwa Allah anakuona. Ogopa. Ogopa ndugu Muislamu, unafanya madhambi mbele ya mkubwa wako, mbele ya Allah ambaye ni azim, ambaye ni akbar, Allahu akbar. Acha maasi. Ogopa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqillaha haythma kunt, muogope Allah popote pale ulipo. Ukiwa kazini muogope Allah. Ukiwa wewe mfanyakazi wa serikali pale ulipo muogope Allah. Imam sehemu yake ya msikitini amuogope Allah. Ukiwa nyumbani muogope Allah. Ukiwa barabarani muogope Allah. Ukiwa wewe ni mkulima muogope Allah katika ukulima wako. Popote pale ulipo muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea, anasema wama takunu fi sha'ni, na wala hamui katika jambo lolote, au hauwi ewe Muhammad katika jambo lolote. Wama tatlu minhu min Qur'ani, na wala hausomi sehemu yoyote katika Qur'ani. Wama ta'maluna min amalin, wama ta'maluna wala ta'maluna min amalin, na wala hamfanyi matendo yoyote, jambo lolote lile hamlifanyi, illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi, isipokuwa sisi tunakuwa ni mashahidi, tunawatazama, tunawashuhudia pale mnapokuwa mnayafanya hayo mnayoyafanya. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa jambo lolote lile unalolifanya, basi tambua kwamba yeye Allah anakuona, na kama yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kila jambo unalolifanya anakuwa ni mwenye kuliona, na Allah Tabarak wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukulipa kwa yale yote ambayo unayafanya. Kwa hiyo fa'mal bima yanfa'uka fil akhirah, yafanyie kazi au fanya yale ambayo yatakufaa duniani na akhirah. Lianna alkayis man dana nafsa, kwa sababu yule mtu mwenye akili ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na akawa amefanyia kazi au akafanya kazi na akafanya matendo yale yatakomsaidia baada ya mauti. Usifanye mambo ambayo yatakudidimiza baada ya mauti, ukawa wewe unafanya mambo ya haramu yasiyofaa, lakini unatarajia uishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi, kitu ambacho hakiwezekani, haiwezekani. Naona wewe kila siku kwenye madisco, kila siku kwenye maklabu, kila siku kwenye makamari, kila siku kwenye marushwa, kila siku kwenye kadha na kadha, kwenye maovu yote, hapo unategemea kwamba ukifa uingie kwenye Firdaus al-A'la. Haiwezekani swala hilo, haiwezekani. Naona wewe utakuwa umeshindwa. Wal ajizu, na yule mwenye kushindwa, man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allah, yule mwenye kushindwa ni yule ambaye anaifatishia nafsi yake matamanio yake na akatamani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mazuri. Yaani wewe unafanya maovu lakini unatamani Allah kujibu mazuri, kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa kila mmoja ajue kwamba jambo lolote unalolifanya basi Allah anakuwa anakuona na anaandika, malaika wanaandika. Siku ya Kiyama utakuja kuchukua kitabu chako, ima kwa mkono wa kulia ukiwa ni mwema, ima kwa mkono wa kushoto ikiwa wewe ni mwovu, na matendo yako yatapimwa. Ikiwa mema yatakuwa ni mazito, basi wewe insha Allah utakuwa ni mtu wa peponi, na ikiwa mabaya yatakuwa ni mazito, mema yakawa ni mepesi, basi wewe utaingia finnar. Kwa hiyo tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tujue kwamba harakati zetu zote Allah subhanahu wa ta'ala anaziona. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.